Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa bado na Sabra ameweza pia kufunguka vitu vingi kweli kweli kwenye akaunti yake huku ya Instagram. Tunafahamu sakata ambalo lipo kwa sasa hivi ni QueenDarleen kuweza kuvunja ndoa yake. So QueenDarleen alikuwa ameolewa kama mke wa pili na mke wa kwanza ndo huyu Sabra. So watu ni wengi kweli kweli, anadai maswali yamekuwa ni mengi sana DM. Mpaka sasa ameamua tu awaruhusu mashabiki waweze kumuuliza kwenye Insta story, then yeye atakuwa anawajibu kila swali. Kwa hiyo hapa kuna maswali mengi ambayo Sabra ameweza kuyajibu, ikiwemo kuhusiana na yeye kumroga mtoto wa QueenDarleen, amekataa. Lakini vile vile hapa ameweza pia kutoa ufafanuzi kuhusiana na mume wake kuoa mke wa tatu huko Kenya, kama ambavyo taarifa ilitoka kwa Mange Kimambi bwana kwamba yule mwanaume ametekwa huko nchini Kenya na mwanamke fulani hivi ambaye ana pesa kweli kweli, ambaye ndo anamweka mjini. Kwa hiyo yule mwanaume akaamua kukimbia hata huko Tanzania, familia zake design kama akawa amezitelekeza kuhamia huko nchini Kenya. So hapa Sabra anaanza kwanza kwa kuulizwa kwamba eti ni kweli mume wako ameoa Mombasa? Sabra akaja akasema hapana, hajaoa. Mpaka jibu la sasa naropata, hata nilipoenda kumuona sijamuona na mke yeyote yule. Sasa sijui, lakini ya Mungu ni mengi na ya kuku ni mayai. Huyu mwingine akaja akasema nahitaji mafuta unayotumia nayapataje? Akamwambia fika dukani kipenzi. Huyu mwingine akaja akasema hongera sana Sabra, mami the brand, nakupenda mno. Sabra akamwambia asante. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema mwamba huyu hapa, akamweka pale Sabra. Sabra akaja akacheka kweli kweli. Huyu mwingine akaja akasema kwamba inakuja Queen kwamba inakuwaje Queen anasema ameondoka ili kumlinda mtoto, eti unamroga sana jamani. So Sabra akaweka video hapa ambayo inamuonesha akiwa anacheza na furahi kweli kweli baada ya kuulizwa hilo swali. Nadhani tuiangalie hiyo video hapo, alafu tuendelee na maswali mengine.
Manukato uyajue, lazima uwe na chati kwa huyo bwana mwenyewe. Lazima uwe na chati kwa huyo bwana mwenyewe. Mume wangu mpati, hangaika, hangaika upagawe, ani wangu Isiaka umpati, hangaika, hangaika upagawe,
Haupati tena. Isiaka tena. Nimesikia Isiaka jamani.
mwenyewe ni madhubuti, si mchafu kama wewe.
Wewe.
Mtoto wa Pilati, Magomeni natamba mimi.
Haiwezekani. Haiwezekani. Hadi Magomeni.
Mwenyewe ni madhubuti, si mchafu kama wewe. Sabra Aspilati, Magomeni anatamba yeye.
Huyu mwingine akaja akasema QueenDarleen ameachana na Isihaka. Pia akaweka tena video ya kijana mmoja hivi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba nataka sabuni ipo dukani. Kwamba nataka sabuni. Sabra akaja akamwambia ipo dukani karibu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mimi nakupenda sana zile nguo zako unazopostigi material fulani hivi laini. Anasema kwamba nataka kufanya biashara na wewe kama hutojali. Sabra akaja akamwambia kwamba suni nitawapa fursa wafanya biashara. Huyu mwingine akaja akasema mtu na roho yako mwenye subira, si mropokaji bwana. We umenifundisha mambo mengi sana. Sabra akaja akamwambia jamani, maki hapo kwanza nicheke. Haya utampata. Anasema kwamba haya utampata ila wa pili ni huyu Mrs. Tara. Sijana maana gani hapa. Mwingine akasema kwamba kidoti chako nakipendaga sana. Sijui kwa nini Batsam hajakipata, sijapenda. Sabra akamwambia kwamba jamani atakipata, maana mi pia kimeota kingine tena. Nishamuambukiza. Kwamba jamani atakipata, maana mi pia kimeniota chingine tena, lakini akamwambia kingine tena, kingine tena. Anasema nishamuambukiza. Mwingine akaja akasema kwamba mumeo ana wake wangapi? Akaja akasema wawili kama mliotuzoea jamani. Ye bado Sabra anaamini kwamba QueenDarleen yuko bado na mume wake. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Sabra Kinga.
SABRAH akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba SABRAH tiba anasema huyu ameuliza, amemwambia subira, subira kinga. Huyu akaja akamwambia subira tiba, subira dawa. Na waombea wote wanaopitia mitihani, Mungu awape subira. Huyu mwingine akaja akasema mimi mwenyewe, mimi Mwenyezi Mungu, mimi Mwenyezi Mungu, ni Mwenyezi Mungu. Okay, swali hili hapa linasema kwamba kuna dawa yoyote ulitumia kupata ujauzito? Nieleweshe tafadhali. SABRAH akaja akamwambia ni Mwenyezi Mungu tu na kadari yake. Anasema ila pia nilitumia dawa za mitishamba na za hospitali. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba shoga, mbona nasikia eti wewe ni mchawi? Akamwambia kwamba ndo kama hivi, alafu akaposti hapo video ya lijitu katuni skeleton inamkimbiza mtu. Kwa sababu kwamba nina sugu kali mikononi, nipake nini kuziondoa? Akaja akasema njoo upate dawa ya kuondoa sugu kutoka kwangu, hutojuta. Mwingine akaja akasema bado mko wake wawili ama umebaki peke yako? Si kwa ubaya lakini. SABRAH akamwambia tupo jamani wote wawili kama mlivyotuzoea. Au mwingine akaja akasema still with your husband and the queen. Huyu akaja, SABRAH akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba mguu kwa mguu mpaka peponi. Huyu mwingine akaja pia akasema kwamba una subira kama jina lako. Mungu akuzidishie kila la heri. SABRAH akaja akamwambia kwamba amin thumma amin. Mwingine akaja akasema kwamba eti ni kweli, anasema kwamba ni kweli ni kweli Isihaka kaoa, anasemaje? Anasema kwamba eti ni kweli Isihaka kaoa mke mwingine na anaishi naye Kenya. SABRAH akaja akamwambia sielewi. Mwingine akaja akasema yale madira ya shati unayauza bei gani? SABRAH akamwambia 35,000. Huyu hapa mwingine akaja akasema najifunza vitu vingi sana kutoka kwako. Mungu kwamba dada umenifunza uvumilivu. Mwingine akaja akasema samahani, hivi ni kweli anasema kwamba samahani, hivi wewe ni kabila gani? SABRAH akamwambia mamangu ni Mzaramu na Mbena, ila babangu ni Mshiri na Mgunya. Huyu mwingine akaja akasema anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema eti ni kweli, alafu akaweka emoji ya kucheka. SABRAH akaja naye akacheka. Sasa kwamba you're so beautiful. Huyu akaja akasema, SABRAH akamwambia nawe pia uko handsome boy. Huyu hapa mwingine akaja akasema nakupenda sana SABRAH jinsi ambavyo unajiamini. SABRAH akasema asante. Ni baadhi ya maswali ambayo SABRAH ameweza kuulizwa na ameyajibu kwa ufasaha kweli. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.